Tuanze kusoma pamoja. Nataka tuanze kabla sijakuelezea kuhusu namna ya kuandika insha ya hotuba, au hata kabla sijakuelezea hotuba ni nini, nataka tusome mfano wa hotuba, ndio nikikuelezea unaelewa nini kinaendelea, si ndio?
Mheshimiwa Waziri wa Elimu ambaye pia ni mbunge wa eneo hili, Mwalimu Mkuu, walimu, wazazi na wanafunzi. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili kutoka shule ya Mseto ya Guma. Sote tumejumuika hapa ili kutafuta na kueneza njia za kuimarisha Kiswahili katika taasisi zetu za elimu. Wanafunzi, yafaa mtilie maanani somo hili si kwa sababu ya kupita mtihani tu. Hapana, lugha ni kipengele muhimu cha maisha ya binadamu. Binadamu hutumia lugha katika mawasiliano na Kiswahili ni mojawapo ya lugha hizo. Ni vyema kuzungumza Kiswahili sahihi popote pale. Mazoea haya yatakufanya uimarike katika Kiswahili na kurahisisha shughuli zako za kila siku. Ikumbukwe kuwa Kiswahili ni lugha ya taifa nchini mwetu. Wewe kama mzalendo huna budi kuienzi na kuitumia lugha ya taifa lako ambayo ni Kiswahili. Wengi wetu huchukulia somo la Kiswahili kuwa rahisi, mfano wa papai mbivu linalokatwa kwa kisu. Hili hutufanya kulaza damu katika kulishughulikia. Mtazamo huu ni potofu na inafaa wanafunzi wafanye bidii ya mchwa katika kutalii lugha hii kikamilifu. Vitabu na vifaa vingine ni muhimu katika kuendeleza Kiswahili shuleni. Serikali imesaidia kujenga maktaba na kuleta vitabu, magazeti na majarida ya Kiswahili shuleni. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kutembelea maktaba ili kufaidi. Kumbukeni, achanikaye kwenye mpini hafi njaa. Ninawahimiza nyote wanafunzi muunde makundi ya kujadili masuala mbalimbali kuhusu lugha hii tukufu. Mnaweza kuigiza michezo, kukariri na kuimba mashairi na kutega na kutegua vitendawili katika Kiswahili kama njia ya kuiendeleza lugha. Shirikianeni kikamilifu na walimu wenu ili kuyafikia malengo haya na mengine. Uandishi wa insha ni njia nyingine mwafaka ya kuendeleza lugha ya Kiswahili. Insha humpa mwanafunzi fursa ya kujieleza katika mawanda mbalimbali akitumia vipengele vya lugha alivyojifunza. Zaidi ya hayo, insha humpa fursa ya kukuza ubunifu wake katika matumizi ya lugha. Namna nyingine ya kukuza na kuendeleza Kiswahili ni kuhusisha tafsiri. Tafsiri ya lugha huchangia katika kupanua mawanda ya kuelewa istilahi kadha wa kadha na kuacha kumbukumbu ya kudumu. Jambo lingine ni kujivunia na kukionea fahari Kiswahili. Baadhi ya madarasa na majengo, nyumba na njia zitambulishwe kwa maneno ya Kiswahili. Jambo hili likitokea, wanafunzi watajinasibisha zaidi na lugha ya Kiswahili. Wanafunzi bora katika kuzungumza Kiswahili na vilevile wale wanaofanya vyema katika mitihani watambuliwe na kupewa zawadi. Nikitamatisha, ningependa kuwakumbusha kuwa Kiswahili ni chetu. Wa kukiimarisha ni sisi. Tuzingatie yote tuliyoyashughulikia leo. Nawashukuru nyote kwa kuhudhuria kwenu na kunisikiliza. Asanteni.
Sasa andika hapo hotuba, insha ya hotuba kwenye kitabu cha insha.
Hotuba ni maelezo mbele ya watu. Wakati unaeleza mbele ya watu unawahutubia. Mwalimu mkuu anatuhutubia au msimamizi wa wazazi hutuhutubia siku ya wazazi shuleni. Kwa hivyo ni maelezo mbele ya watu ndio hotuba. Nimekwambia mwalimu mkuu hutuhutubia kwenye gwaride. Pia mwalimu anaweza kutoa hotuba mbele ya wanafunzi na wazazi. Pia ukiangalia mikutano mingi ya wanasiasa, si wanatoa hotuba? Kwa hivyo hayo ni maelezo mbele ya watu. Wakati mwingi hotuba inaweza kutolewa moja kwa moja, ama wakati mwingine unaona mtu anasoma, anasema hii ni hotuba, hii ni hotuba ya askofu, anawasomea, ama sema hii ni hotuba ya rais. Kwa hivyo anaisoma badala ya, yani anasimama mahali pa rais anasoma kwa niaba yake. Ndio maana nakwambia hotuba ni maelezo mbele ya watu. Pia kiranja mkuu anaweza kutoa hotuba mbele ya viranja. Jinsi ya kuandika hotuba. Hotuba huwa na sehemu nne muhimu. Nne muhimu. Huwa na sehemu nne muhimu. Kwanza kuna anwani. Hotuba lazima ianze hotuba ya kuhusu nini? Hotuba ya mwalimu mkuu kwa wanafunzi, au wakati mwingine wasema tu hotuba ya mwalimu mkuu kuhusu nidhamu shuleni. Na lazima ile mada uiandike kwa herufi kubwa na upigie nini? Mstari. Kwa hivyo lazima uanze na maneno hotuba ya nani kuhusu nini, si ndio? Au watu unaweza sema hotuba kwa inatolewa kwa kina nani, si ni sawa? Kwa hivyo pale ulikuwa umeandikiwa ile hotuba, hotuba ulikuwa umeambiwa ni hotuba ya kuimarisha Kiswahili wapi? Shuleni. Kwa hivyo hapa alikuwa amekosea kwa sababu hata hajaandika kwa herufi kubwa maneno yote. Kwa hivyo inapaswa kuwa kwa herufi kubwa na anzike hotuba ya nani kuhusu nini. Pili, kuna utangulizi. Taja waliohudhuria. Unataja waliohudhuria ukianza na aliye na cheo cha juu. Taja waliohudhuria ukianza na aliye na cheo cha juu. Hiyo ni sentensi ya kwanza, aya ya kwanza. Unataja waliohudhuria, unaanza na aliye na cheo cha juu zaidi. Turudi pale kwenye mfano wetu. Angalia, ameanza na yule ambaye ni wa cheo cha juu zaidi, Mheshimiwa Waziri wa Elimu ambaye pia ni mbunge wa eneo hili, mwalimu mkuu, walimu, wazazi na wanafunzi. Unaenda na vitengo. Iwapo ungekuwa na rais ungesema rais wa nchi ya Kenya anaitwa nani? Ruto nani? Anaitwa Samoei Ruto. Alafu tena useme nini? Kaimu wa rais anaitwa nani? Gachagua. Aha. Alafu tena unaenda nani? Gavana ama mawaziri? Mawaziri kwanza, si ndio? Ndio, kama kuna gavana unataja gavana. Alafu unaanza mabibi na mabwana, si wale wengine kwa jumla. Kwa hivyo unaanza na aliye na cheo cha juu hadi aliye na cheo cha. Hiyo ni haya ya kwanza na ndio utangulizi. Haya hiyo hiyo ya kwanza unataja katika hiyo haya ya kwanza unawaamkua kwanza. Unawaamkua. Unawaamkua, si umewataja? Si hata hapo wameamkuliwa ama amesema nini? Ni hajawaamkua, anapaswa kuamkua. Anasema Mheshimiwa Waziri wa Elimu ambaye ni mbunge wa eneo hili, mwalimu mkuu, walimu, wazazi na wanafunzi, hamjambo. Unaelewa? Hamjambo.
Jambo, na usianze kama wengine huwa wananiandikia insha na unaanza kwa mheshimiwa, hapo umeanza kuingia katika lugha ya mama. Usianze na neno hili. Nikiona umeanza utaniambia umeanza nalo kwa nini? Kwa sababu nimekwambia. Na unawaamkua. Baada ya kuamkua, ni hiyo haya ya kwanza, hamjambo, si ndio? Hao umeamkaje vile utataka. Kwa hivyo katika sehemu hii unajitambulisha. Jitambulishe wewe ni nani, unajitambulisha. Nimekwambia hotuba kwa vijana kuhusu madhara ya dawa za kulevya. Mada kama hiyo. Nani anaitoa? Unasema unajitambulisha, mimi ni nani? Mimi ni chifu wenu. Unajitambulisha. Kisha pale pale katika haya ya kwanza unataja madhumuni ya hotuba. Taja madhumuni ya hotuba. Huyu amesema hapa, mimi ni mwalimu wa Kiswahili kutoka shule ya mseto ya Vuma. Si amejitambulisha? Sote tumejumuika hapa ili kutafuta na kuelewa njia za kuimarisha Kiswahili katika taasisi zetu za elimu. Si umeona? Hayo imejitosheleza. Kwanza amesema amewataja kwa vyeo ni kwa sababu hajawasalimu, angesema hamjambo. Kisha pili akajitambulisha nani, mimi ni mwalimu wa Kiswahili kutoka shule ya Vuma. Alafu sasa madhumuni. Yeye anataka kuzungumzia nini pale? Njia za kuimarisha Kiswahili katika taasisi za elimu. Hiyo ni haya ya kwanza. Na ndio utangulizi. Pili, kuna mwili. Hapa unafafanua hoja zako. Nilikwambia uanze kuandika hoja, jianze kujifunza kuandika hoja nyingi. Kwenye ukifika mtihani wa kanseli unapaswa kuwa umeandika hoja 8. Kwa hivyo tafadhali hakikisha hoja zako ni 8. Hapa alikuwa anazungumzia hoja za kuimarisha Kiswahili. Kwanza katika haya ya kwanza alisema nini? Kwanza upe Kiswahili nini? Umuhimu. Si alisema hivyo? Ukipe umuhimu. Pili, uzungumze Kiswahili sanifu. Si alisema hivyo? Angalia hoja zake zinafuatana, uzungumze Kiswahili sanifu. Tatu akasema nini? Lazima usome somo la nini? La Kiswahili, usichukulie kama ni somo rahisi. Si amesema hivyo? Haya ya nne anazungumzia nini? Uwe na vifaa na vitabu vya Kiswahili, usome magazeti, vitabu na majarida ya Kiswahili. Tano akasema ufanye nini? Uwe na makundi ya kujadili nini? Kiswahili, si ndio? Amezungumzia mambo haya, kila haya ina madhumuni, angalia hapo, ina hoja yake kila haya. Kwa hivyo hapo ndio nazungumzia mwili wa insha. Yatirike hivyo. Kisha haya ya mwisho ndio hitimisho. Sehemu ya mwisho hitimisho hapo. Hapa taja umuhimu wa yale umezungumzia. Nataja umuhimu wa yale umezungumzia. Unaweza kuambia ukifanya hivi utakisha lugha yako imeboreka zaidi na umefaulu katika mtihani wa Kiswahili. Yaani unataja umuhimu wa yale ambayo ulishughulikia, kisha unawashukuru watu kwa kukusikiliza. Unawashukuru kwa kuwasikiliza. Wakati mwingi wanakamilisha kwa kusema nini? Asanteni. Si umeona mmaliza neno la mwisho? Hata lako la mwisho liwe nini? Asanteni. Angalia, na hitimisho ndio sentensi ya mwisho. Na washukuru nyote kwa kuhudhuria kwenu na kunisikiliza. Asanteni. Lazima ukamilishe hivyo. Unaelewa? Haya, soma swali la kwanza pale kwa sababu nataka ufanye.
Umeweza kutoa hotuba kwa wachezaji walioshiriki katika michezo mbalimbali wanaporejea nchini. Andika hotuba yako.
Ya pili.
Wewe ni mpatanishi kati ya watu wa jamii mbili zinazozozana. Wahutubie ukiwaeleza umuhimu wa umoja na utangamano.
Kwa hivyo utaandika gani? Ya kwanza. Ya kwanza, muandike hiyo ya kwanza. Haya, anza kuandika sasa.